Ni huzuni na simanzi kubwa katika moyo wa huyu baba anaitwa Philip. Siku kama leo miaka 10 iliyopita, mke wa Philip alifariki kwa ugonjwa wa kansa. Philip na marehemu mke wake walibahatika kupata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Hapa ni nyumbani kwa Philip. Dada wa kazi anamwandalia chakula Philip. Philip akafika nyumbani, dada wa kazi akamkaribisha chakula. Philip akakataa, hana hamu ya chakula. Leo ni siku mbaya kwake, hakuna jinsi. Dada wa kazi akabidi arudishe chakula jikoni. Usiku Philip anaongea na watoto wake kwa njia ya simu. Watoto wa Philip wanasoma nje ya nchi, watoto wana hofu na hali ya baba, wakijua leo ni siku nzito kwake. Philip akawahakikishia watoto wake kuwa yuko bomba, yuko sawa kabisa. Kesho yake Philip anapewa taarifa na msaidizi wake, dili la pesa ndefu la kampuni kubwa ya Biela Group limefeli na sababu za kufeli hazijulikani. Philip akang'aka sana, lakini haikusaidia chochote. Upande wa pili kuna pisi inafanya ushenzi mbele ya nyumba yao. Baba akasikitika sana, huyu mtoto ataniua. Binti ndio hana hata wasiwasi. Waliposhiba kufanya upuuzi wao wakaachana. Msela akaondoka, mchumba akabaki. Binti akaingia ndani akamkuta baba anamsubiri kwa hamu. Sasa huyu binti anaitwa Ada, baba anaitwa Raymond. Ulikuwa unafanya nini na ule bwege? Ni mchumba wangu. Ile takataka sitaki kuiona karibu yako. Baba, sielewi unachokiongelea, ni mchumba wangu. Ada akaondoka, baba akabaki na mtazama tu. Sasa huyu Raymond naye ni mgane, yani mke wake alishafariki. Baada ya muda Philip amesharudi nyumbani, akili yake haijatulia. Huyu dada anaitwa Camila, ni rafiki wa karibu sana wa Philip. Philip akamuuliza Camila jinsi siku yake ilivyokuwa mbaya kazini, hususan baada ya kufeli kupata dili la kampuni ya Biela Group. Camila akamtaka Philip aondoe shaka katika hilo, maana ameshakutana na uongozi wa kampuni hiyo na wapo tayari kumsikiliza tena. Philip akafurahi sana, akamshukuru sana Camila, wakakumbatiana, lakini ukitazama vizuri ni kama Philip hataki hili kumbato. Nina njaa sana, nataka kula, na chakula ulichonipa jana kilikuwa kitamu mno, sababu ninajua unachokipenda. Una uhakika? Camila akaanza kumpapasa Philip. Philip akamtazama Camila, bibie anajichekesha tu. Ada anarudi nyumbani, anamkuta baba yake yupo gizani. Baada ya kuwasha taa, akamuuliza ni kwa nini yupo katika hali hii. Huenda kesho hatutakuwa na makazi. Kivipi baba, wakati hii ni nyumba yetu? Sio nyumba yetu tena, nitakueleza muda sahihi ukifika. Raymond akaondoka. Ada akabaki anajiuliza maswali, ina maana gani hii sio nyumba yetu tena? Leo Raymond amekuja nyumbani kwa Philip. Hapa kuna picha naitazama, ni ya marehemu shemeji yake, yani mke wa Philip. Philip akiwa kwa juu akamwona Raymond. Raymond akapiga ishara ya msalaba akimwombea Shemela apunguziwe adhabu ya kaburi huko alipo. Raymond na Philip ni marafiki wa karibu sana. Nilikuona unaitazama picha ya shemeji yako. Ni kweli, hata baada ya kifo bado nampenda mkeo, sitoacha kumpenda. Hata hivyo, hapa bado ni nyumbani kwake. Raymond anasema kilichomleta hapa kuna shida inamsumbua, anadaiwa na bank. Mbaya zaidi, aliweka nyumba yake kama dhamana ya mkopo huo. Kwa kuwa amefeli kulipa mkopo, bank wanataka waichukue nyumba yake. Hii sio sawa. Kwa nini ukuja kwangu kwanza kabla hujaenda bank? Sote tumepoteza wake zetu, lakini hata msiba mke wangu wewe ndiye uliougharamia. Lakini kuniomba haimaanishi wewe ni mdhaifu. Ila usijali, kesho utaniletea nyaraka za mkopo wako na nitakusaidia. Dada wa kazi akaja akamwambia boss Philip kesho hataweza kuja kazini sababu mama yake anaumwa. Philip akamruhusu na akamwahidi kumsaidia pesa ya matibabu ya mama. Raymond akampongeza Philip kwa moyo wake wa kujali. Tusogee mpaka nyumbani kwa Raymond. Wakati baba mtu anahangaika kulipa mkopo wa bank, huku binti yake amemleta mwanaume nyumbani kwao. Hiki kibwana cha Ada kinaitwa Shavi. Ada anamhakikishia Shavi baba ataja kwenye mfumo tu, kuna muda utafika baba atalikubali penzi lao. Raymond anarudi nyumbani akashangaa kumwona mwanaume katika nyumba yake. Kijana, toka nyumbani kwangu. Shavi akaondoka. Ada, sitaki kuiona hii takataka nyumbani kwangu tena. Ni mchumba wangu, ana umuhimu kwangu. Ana umuhimu kwangu. Laiti kama mama yako angelikuwa hai, asingelipenda kuona huu pumbavu. Baba, sitaki kusikia chochote kuhusu huyo mwanamke. Angekuwa ananijali sana angekuwa hapa na sio kaburini. He, binti kapenda mpaka anaanza kukufuru kazi ya Mungu. Haya, ngoja ni nyamaze. Huwezi jua anapewa nini mwenzetu. Kesho yake Philip yupo ofisini kwake, anaongea na Camila kwa njia ya simu. Camila anampa taarifa Philip kuwa amemsaidia kuongea na kampuni ya Biela Group, wamekubali kukutana naye. Philip akafurahi sana, akamwomba Camila wakutane baadaye. Ada akaingia ofisini akajitambulisha jina lake na ni mtoto wa Raymond. Aise, Philip akashangaa kumwona mtoto wa Raymond amekuwa ameiva kiasi hiki. Philip alimwona Ada kwa mara ya mwisho akiwa bado mdogo sana, akamuuliza siku hizi anafanya kazi gani? Ada anasema ametoka kumaliza masters lakini bado hajapata ajira. Kilichomleta hapa Ada ni kuzileta nyaraka za mkopo ambazo jana Philip alimwomba Raymond amkabidhi, na kwa kujua dada wa kazi wa Philip hayupo, Raymond alimtaka Ada ampikie chakula Philip kisha ampelekee ofisini kwake. Baada ya Philip kuvipokea vyote hivi viwili, Ada Anaondoka. Macho ya mzee baba yameshavurugwa na Ada. Imefika jioni, Kamila yupo na shoga yake. Kamila hana amani mpaka muda huu hajapokea simu kwa Philip. Kumbuka Philip alimtaka kutane muda huu. Shoga mtu akamtaka Kamila atulie, Philip atakuwa ameziona meseji zake, huenda yupo bize kwa sasa. Ujumbe ukaingia kutoka kwa Philip: mambo Kami, upo wapi? Poa, nipo nyumbani. Sawa, namalizia kazi hapa, tutakutana kesho baada ya chakula cha mchana au cha usiku. Ningependelea chakula kitamu, sio cha kuongea. Najua na wewe unatamani pia. Kamila na shoga yake wakafurahi sana. Sasa Kamila anampenda Philip kimapenzi licha ya kuwa rafiki yake wa karibu. Tofauti na Philip, haonyeshi kuwa na hisia za kimapenzi kwa Kamila, bali anamchukulia kama rafiki yake tu. Philip akaja nyumbani kwa Raymond, ingawa Raymond akashangaa maana hawakuwa na ratiba ya kukutana leo. Philip anasema ana taarifa nzuri, alitaka aje azilete yeye mwenyewe. Ni kwamba amefanikiwa kulilipa deni la Raymond, kwa hiyo benki haitakuja kumtimua hapa Raymond wala Ada. Raymond akafurahi sana. Philip akamsifia Raymond kwa kukuza, amebahatika kumwona Ada. Ada amekuwa mkubwa na mrembo. Raymond anachekelea tu akiamini Philip anampa sifa zote Ada kwa kumchukulia kama binti yake pia. Basi akamkaribisha Philip mezani wa sherehe. Philip akakaribia, baba akamwita Ada. Ada akaja akamsalimia Philip. Raymond akamwelezea Ada kwa namna Philip alivyosaidia kulipa mkopo. Ada akamshukuru Philip, naye Philip akamshukuru Ada kwa chakula alichomletea mchana. Kesho yake baada ya Kamila kutoka out na Philip, akawa anampa umbea shoga yake jinsi date yao ilivyokuwa. Kamila anasema hata hawakuongea kuhusu mambo yao binafsi sana. Muda wote Philip alikuwa akitaka kusikia mambo ya kazi tu, hususan hili la Biela Group. Shoga ya mtu akaona hatua aliyopo Kamila sio mbaya sana, akamshauri afosi kuishi nyumbani kwa Philip. Hapana, asije akaniona nina shobo sana, nasubiri aje yeye mwenyewe. Philip ana mawazo yanamuhusu mtu mmoja tu ambaye ni Ada. Philip akafunga safari mpaka nyumbani kwa Raymond, akasema kwa muda wa miaka 10 tokea mke wake amefariki, moyo wake haujawahi kumpenda mtu yoyote, lakini Ada ametokea kumpenda. Philip anasema anajua Raymond atashangazwa na hili, ikizingatiwa ana umri mkubwa sana, tena hata watoto wake, yani watoto wa Philip ni wakubwa kumzidi Ada. Raymond akamwelewa rafiki yake, lakini kinachomshangaza sio tofauti ya umri, bali ni kipi Ada ataweza kumpa Philip, sababu Philip ni tajiri wakati Ada anaanza maisha. Philip anasema anachokihitaji kwa Ada ni uwepo wake tu kama mke wake. Pia hahitaji Raymond amlazimishe Ada akubali kuolewa sababu tu ya wema wake aliyowahi kumfanyia. Philip akamwomba baraka Raymond amruhusu amuoe binti yake. Raymond akakubali. Baada ya muda, Raymond akamfikishia ujumbe Ada, Philip anataka kumuoa. Ada akakataa, hataki kuolewa na Philip. Kwanza ni mzee, ana umri sawa na baba yake. Pili, ana mwanaume anayempenda ambaye ni Shavi. Baba akashangaa, Ada anaichezea fursa kwa ajili ya kijana asiye na mbele wala nyuma, lakini Ada ndio ameshaamua, hamtaki Philip, anamtaka Shavi wake tu. Ada naye akampa hizi taarifa rafiki yake wa karibu anaitwa Jeni. Jeni akamshauri Ada asije kukubali kuipoteza hii fursa kwa ajili ya Shavi, mwanaume ambaye hajawahi kufikiria kumuoa, lakini Ada akakataa, mwanaume pekee anayemtaka ni Shavi. Baada ya muda, Raymond akamwita Ada akasema Philip amepiga simu, ameomba amtoe out Ada siku ya kesho. Ada akakataa, hajisikii kukaa meza moja na huyo baba, akaondoka. Kesho yake Philip akiwa anatoka, Kamila anaingia. Philip akamkaribisha Kamila, akamuaga anatoka, kuna mtu special anaenda kukutana naye. Mtu special? Kamila akapigwa na kitu kizito. Philip akafika nyumbani kwa kina Ada. Raymond akamleta Ada kwa Philip. Philip akamshukuru Raymond kwa hii pasi ya kisigino. Basi Philip na Ada wakaelekea kwenye mtoko wao wa kwanza. Kufika huku, Philip anamtazama Ada ambaye ni wazi hajapenda kuwa hapa. Haujakipenda chakula? Sijui, huenda sijapenda kula na mtu niliye naye hapa. Philip akajitahidi kuongea na Ada, lakini Ada akamweka wazi Philip asahau ndoa baina yao. Do, inauma sana jamani. Philip anarudi nyumbani, anamkuta mwanamke anayempenda akimsubiri. Philip anashangaa kumwona Kamila hajalala mpaka muda huu. Kamila anasema asingeweza kulala mpaka ahakikishe mzee baba amerudi nyumbani. Philip anaona Kamila hata asingejisumbua angelala tu, na kama kuongea wataongea siku ya kesho, maana kwa sasa amechoka sana. Philip akamwaga Kamila akaelekea chumbani kwake. Kamila anaumia, Philip hazioni juhudi zake. Ada akaja getoni kwa Shavi akampa mkasa wote unaoendelea pale nyumbani, baba anavyompa pressure ya kutaka kuolewa na Philip. Shavi baada ya kuambiwa kuwa Philip ni tajiri, akaona asicheze hii fursa, akamtaka Ada akubali kuolewa na Philip kisha wamchune pesa zake zote. Ada akalipokea wazo la Shavi. Kesho yake Raymond akampigia simu Philip akampa taarifa kuwa hatimaye Ada amekubali kuwa mke wake. Ada Kubali kuwa mke wa Philip. Philip akashtushwa na hii taarifa, maana imekuwa ghafla Ada akubali. Akahisi huenda Raymond atakuwa amemforce Ada abadili maamuzi yake. Raymond akasema hapana, ni Ada mwenyewe ametaka. Baada ya muda tunamwona Camila yupo nyumbani kwa Philip. Philip mwenyewe anaongea na mtu wake wa karibu kwa njia ya simu, anampa taarifa kuwa kesho atafunga ndoa. Hii taarifa ikamshtua Camila. Philip alipokata simu akampa taarifa na Camila pia. Tena akamshukuru kwa maombi yake ndiyo yaliyofanya kazi mpaka amempata mke. Masikini ya Mungu. Philip anajua Camila ni rafiki yake tu, kumbe anamuumiza balaa. Philip akaondoka, Camila akabidi akae kwanza, maana miguu imeishiwa nguvu. Baada ya siku mbili kupita, tayari Ada ameshaolewa, kaja nyumbani kwake. Camila akamwona Ada, mwanamke aliyechaguliwa na Philip, akaachwa yeye. Camila akaja kumhadithia mkasa wote huo shoga yake. Shoga ya mtu akamlaumu kwa kushindwa kuwa muwazi kwa Philip siku zote hizo mpaka ameoa mwanamke mwingine. Lakini Camila anaona hiyo sio sababu. Philip ni mtu mzima, alipaswa ajiongeze. Halafu huyo mwanamke aliyemchukua hajamzidi kwa lolote. Sura hana, nyonyo hana, nyash hana, kamekondeana kama utumbo wa paka. Shoga mtu akamuuliza, kwa hiyo umepanga kufanya nini? Anachokiwaza Camila ni kumkomesha Philip. Huyo Philip mwenyewe yupo huku kwenye fungate anapambana kuomba mzigo, lakini Ada hataki. Ada anasema hajisikii kukutana kimwili na Philip. Philip akamwelewa Ada, akakubali kumpa muda. Kesho yake Philip akiwa anatoka kwenda kazini, akampa Ada kadi ya bank, akamruhusu Ada atoe kiasi chochote kwa kufanya shopping na kwenda sehemu yoyote atakapopataka. Philip akaondoka, Ada akafurahi. Sasa Philip ameshaya kanyaga. Ada akaja kwa kiboyfriend chake Ushuzi, akampa kadi ya bank. Mpango wao wa kuvuna pesa kutoka kwa Philip umeanza kwenda sawa sasa. Shavi akamtaka Ada waendelee kumchuna Philip mpaka wampukutishe pesa zake zote. Philip anapewa taarifa dili aliyokuwa analitegemea la kampuni kubwa la Biela Group limefeli, na sababu ikiwa ni Camila. Aha. Kumbe Camila kwa kuamini yeye ndiye anemrahisishiaga mwamba kupata madili makubwa, ameamua kumharibia kama mbwai na iwe mbwai. Philip akavurugwa. Sasa huku kwenye mjengo ni kupati tu. Ada amechukua vishosti vyake, wamekuja kupombeka nyumbani kwa Philip. Kumbuka hapa bado ndoa haina hata siku tatu. Philip akaingia na kukutana na hili bala, akawafukuza marafiki zake Ada wakafanya huo ushenzi wao sehemu nyingine, lakini sio hapa. Ada alilewa mpaka akapitiwa na usingizi mpaka asubuhi hii. Philip hakuwa na jinsi zaidi ya kumsaidia mke wake, akambeba na kumpeleka chumbani. Philip akiwa kwenye kikao, Ada akiambatana na marafiki zake wa hovyo wakaingia. Ada anasema kilichomleta anataka pesa. Philip akawafukuza, sio marafiki zake tu, hata Ada mwenyewe. Philip anazidi kuchemka tu, kazini mambo yaendi, mke naye ni mshenzi. Baada ya muda, Ada akapokea muamala wa pesa milioni 15 imeingia katika akaunti yake. Ada akafurahi sana. Philip akaingia. Umeiona pesa niliyokutumia? Nimeiona. Kama unataka sema nikurudishie. Ada, pesa sio shida kwangu. Philip akawa kwanza kumwomba msamaha Ada kwa kumfukuza ofisini ile asubuhi, akamwelekeza kuwa alikosea. Ada akamwona Philip ni mpumbavu, makosa yakageuka kuwa ya Philip na sio yake tena, akampush akaondoka. Bibie akaja getoni kwa Shavi. Ada alimtumia Shavi ile milioni 15 aliyopewa na Philip, akataka kujua kinachofuata baada ya kuona hiyo pesa mkononi ni kipi. Cha kushangaza, Shavi akasema hiyo pesa ni ndogo sana, hata kwa mtaji wa genge hautoshi. Akamtaka Ada achangamke, ajiongeze. Haiwezekani ameolewa na mwanaume tajiri na pesa pekee aliyoipata kutoka kwake ni milioni 15 tu. Hivi huyu dogo anajua kweli milioni 15 huyu? Basi Ada akamwelewa Shavi, mwendo ni ule ule kumchuna Philip. Philip amekuja nyumbani kwa Camila. Sura ya Camila imejawa na hasira. Philip akataka kujua kuna nini kinachoendelea, maana hajawahi kumwona bibie akiwa katika sura hii. Camila akaanza kufunguka ukweli. Alidhani Philip angejiongeza kama mtu mzima, angetambua hisia za mapenzi alizonazo kwake. Philip akashtushwa, hakuwahi kuhisi kama Camila atakuwa na hisia za kimapenzi kwake, alimchukulia kama rafiki yake. Camila akakiri hata lile dili la kampuni kubwa ya Biela Group yeye ndiye aliyeliharibu. Amefanya hivi kumuonesha Philip thamani yake. Akamtaka Philip akae mbali naye. Mwanamke akaingia ndani. Tusogee mpaka kesho yake asubuhi. Ada ndio anarudi nyumbani muda huu baada ya kusuuzwa usiku mzima.
Na kachumba kake. Leo Philip acheki na wowote, akamuuliza Ada ametoka wapi? Jamani, tumeanza kufuatiliana. Akataka kuondoka. Ukinyanyua hatua yako nyingine kitanuka. Ada, kuwa mkubwa zaidi yako hakukufanya ujihisi mtoto. Fikiria kama mke wa mtu. Nataka nijihisi nina mke ndani, nilikuoa kwa sababu, tambua hilo. Unadhani Ada anajali hilo? Akaona Philip anamchosha tu, akaondoka. Leo Philip yupo kwenye kikao cha ofisi. Ada akaingia akiwa amelewa, mkononi ana chupa ya pombe. Mungu wangu, hizi ni aibu gani jamani? Msaidizi akaaga anaondoka. Leo Philip maji yamemfika shingoni, akamchukua Ada kitaeleweka nyumbani. Walipofika nyumbani, Philip akamwambia Ada ndoa imeishia hapa. Kama alikuwa anatafuta kurudi kwao kwa lazima, basi amefanikiwa. Akamtaka fungashe mizigo yake, ndani ya dakika 5 atakuwa kwao. Ada akaona hii issue ishakuwa dipu. Kabla hajafika nyumbani, Ada akaja kwa Shavi. Cha kushangaza kuna mwanamke mwingine anatoka akiwa na mimba. Shavi anapotoka nje akajua tayari mambo yameshaharibika. Mama kija wetu ndio anamsogeza baba watoto nyuma asiguswe na Ada. Ada akataka kumzibua mama Kija. Ina maana pesa zote ambazo Ada alikuwa akimpa Shavi ni kama alikuwa anamsaidia Shavi amsaliti vizuri, na hatimaye akampa mimba mwanamke mwingine. Baada ya siku chache kupita, Raymond akarudi nyumbani akiwa na taarifa nzuri kwa Ada. Akamwambia Ada kuwa amefanikiwa kupata kazi nzuri na yenye mshahara mnono, na aliyefanya yote hayo ni Philip. Upande wa pili, Philip akapokea ugeni kutoka kwa Camila. Camila akamwomba msamaha Philip kwa kuruhusu hisia zake zimtawale, kisa alikataliwa, akaamua kumharibia mwamba. Naye Philip akamwomba msamaha Camila kwa kipindi chote walichokuwa pamoja kama marafiki, hakutambua hisia za kimapenzi alizonazo Camila juu yake. Muda huo huo Ada anaingia kuona Philip yupo na Camila, ikabidi azuge kuwa amerudisha funguo. Akamshukuru sana kwa kumsaidia kupata kazi ya ndoto zake, akamwomba radhi kwa yote aliyomfanyia, na kwa aibu ukiongeza na wivu akaaga haraka haraka akakimbia. Wakiwa peke yao, kauli ya kwanza kutoka kinywani kwa Camila ikawa kumwombea msamaha Ada. Akamtaka Philip arudishe moyo nyuma na hata asihofie kuhusu yeye, wao wataendelea kuwa marafiki kama kawaida. Baada ya siku chache kupita, Philip akaja nyumbani kwa kina Ada. Sura ya Philip inashindwa kumtazama Ada kwa namna alivyopendeza. Philip anasema kilichomleta hapa ni kumomba msaada wa kupikiwa chakula, maana dada wa kazi hayupo. Bila shaka yoyote, Ada akakubali ombi la Philip, akaenda kujiandaa. Wanapofika nyumbani, wa kwanza kukutana naye ni dada wa kazi. Ada akashangaa, mbona dada wa kazi yupo? Philip anasema nilitamani kuwa na wewe, lakini kumbuka sikuwa mke mwema kwako, hata usijali, maana nilikuwa ninajua yote uliokuwa unayafanya. Licha ya yote hayo, Philip akaamua kumsamehe Ada. Ada akamshukuru Philip kwa kumpa busu zito. Ndoa bado ipo na tunatamba nayo. Tunaishia hapa. Langu jina ni Evi Kelly. Hii ni Evvy Movies. Mpaka wakati mwingine, assalamu alaikum, amani iwe nawe.